Tanzania dhidi ya Sudani Kusini katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Jana ameshindwa kuonyesha makali yake mbele ya Sudan Kusini baada ya kumalizika kwa mchezo kwa sare ya kutokufungana ya bila bila. Kama ndoto ya kijana ambaye amelala akaota yeye ni tajiri katika kitanda chake chenye godoro jembamba mithili ya ngozi ya ng'ombe, lakini ghafla anashtushwa na ndoto hiyo na usingizi huo na kuwa umeisha na kujikuta yupo peke yake katika chumba chake chenye ndoo na godoro mule mule. Ndiyo ndoto ya Taifa Stars ama Tanzania ambayo jana imeweza kutamatika kwa sare ya 1-1. Naam, ni ndoto ya kufika Morocco, ardhi yenye vipaji vingi na miundombinu bora ya michezo. Sio kwenda kutembea, ni kwenda kuwaonesha kuwa Tanzania mpira upo. Tuna wakina Hakimi, tuna wakina Mbappe na tuna wakina Haaland wengine. Tanzania imeanza safari kwa ugumu kiasi. Hii itawafanya wahakikishe mechi ya pili ilikwenda kwenye hatua ya pili ya kufuzu mashindano ya AFCON nchini chini ya miaka 23 wanaweza kushinda mechi hiyo. Hebu mtazame kidogo kijana aliyekulia ardhi ya mpira wa Tanzania pale Moro Town kwa wakulima wa Mtibwa Sugar. Mtazame kidogo Alfonsi Msanga, tupa jicho kwa Novatus Dismas, halafu rudi kwa fahari ya Tanga Abdul Suleiman Sopu, tena njoo tena kwa Kelvin John Mbappe, sijamsahau the Wonder Kid Dennis Nkane. Nataka kuamka lakini macho yanakataa kufunguka, yanaambia umemsahau kijana mwenye uwezo wa kutulia na mpira na mshambuliaji tena kwa kasi, tena ana movement tamu kama ice cream. Naam, ni Tepsie Evans ambaye na yeye ni miongoni mwa kikosi kilichopo katika timu hii ya Tanzania ambayo inajiandaa kufuzu kwenye michuano hii ya AFCON nchini Morocco. Na mimi ni Abubakar Salum.